Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Israeli na mshirika na mfadhili wake mkubwa wa Marekani zikiulani uamuzi wa Ufaransa kulitambua taifa la Palestina. Ukosoaji wa shinikizo la kimataifa dhidi ya Israeli unaongezeka kutokana na jinsi inavyoviendesha vita vyake kwenye ukanda wa Gaza, ambako mbali na mashambulio ya makombora na mizinga, sasa njaa inazidi kupoteza maisha ya wakazi wa ukanda huo. Thailand aonya kuwa mapigano ya Cambodia yanaweza kuelekea kwenye vita. Marekani na Israeli yashutumu mpango wa Ufaransa wa kutambua serikali ya Palestina. Serikali ya kiri kushindwa kumudu ufadhili wa elimu ya bure Kenya. Na mfungwa wa Palestina kuachiliwa huru na Ufaransa baada ya miaka 41. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Kiongozi wa Thailand amesema kuwa mapigano makali kati ya Thailand na Cambodia ambayo yamesababisha vifo vya takribani watu 16 na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao yanaweza kuelekea kwenye vita. Onyo kaimu waziri mkuu Phumtham Wechayachai linakuja wakati mapigano katika mpaka unaozozaniwa yakiingia siku ya pili na hivyo kuashiria kuongezeka kwa mzozo huo ambao ulianza zaidi ya karne moja. Nchini Thailand, mapigano katika majimbo ya Ubon Ratchathani na Surin yalijeruhi makumi na kusababisha zaidi ya raia 100,000 kuyahama makazi yao. Baadhi ya familia 1500 katika jimbo la Oddar Meanchey chini ya Cambodia zimehamishwa. Viongozi wa dunia wametoa wito kusitishwa kwa mapigano mara moja. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa uamuzi wa Ufaransa kulitambua rasmi taifa la Palestina ni kuzawadia ugaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema hatua hiyo ni ya kutojali. Ufaransa ilitangaza kuwa inalitambua rasmi taifa la Palestina mnamo mwezi Septemba, hatua iliyopelekea kwa shangwe na maafisa wa Palestina. Siku ya Alhamisi, wapatanishi wa Israeli na Marekani katika mzozo wa Gaza waliamua kuondoka kwenye mazungumzo ya kusitishwa mapigano yaliyokuwa yakifanyika huko Qatar, huku Washington ikimshtaki Hamas kwa kutojitolea kwa nia njema. Na wakati huu basi tunaungana na Mohamed Khelif wa DW kwenye awamu hii ya pili ya matangazo yetu ya mbashara, ambapo tunaungana na wana habari wa DW na moja kwa moja Mohamed Khelif na habari zaidi.
Bunge wanaomtaka atangaze haraka kuitambua Palestina kama taifa huru, huku mwenyewe akisema kwamba hali ya kibinadamu inayoendelea kwenye ukanda wa Gaza kwa sasa haisemeki wala haiwezi kutetewa. Starmer alisema kwamba utaifa ni haki isiyoepukika kwa watu wa Palestina, ingawa alisisitiza kwamba kusitisha mapigano lazima liwe jambo la awali. Sauti ya ukosoaji dhidi ya Israeli imetolewa pia rais wa zamani wa Ujerumani Joachim Gauck, ambaye ameita operesheni ya kijeshi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza kama iliyochupa mipaka na ya ovyo kabisa. Akizungumza na kituo cha utangazaji cha ZDF hapo jana, Gauck alisema, na hapa namnukuu, mateso yasiyosemeka wanayotendewa watu wengi wasiokuwa na hatia kwa lengo la kumwadhibu mwenye makosa ni jambo la ovyo kabisa kwa sababu halina kipimo, mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, Gauck aliyehudumu kwenye nafasi ya urais wa Ujerumani kutoka mwaka 2012 hadi 2017 alisema daima amekuwa akijihisi kuwa na mahusiano karibu ya binafsi na mapenzi kwa Israel ambayo kamwe hayawezi kumtoka moyoni. Hayo yakijiri, shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF limesema hivi leo kwamba robo ya watoto na wanawake wajawazito au wanaonyonyesha Waliochunguzwa kwenye ukanda wa Gaza wamegundulika kuwa na utapia mlo, likiituhumu Israel kwa kile ilichokiita sera ya kuwaua watu kwa njaa. Idadi ya Palestina waliokwisha kuuawa tangu ilipoanza vita mnamo Oktoba 2023 imefikia 59,587 huku wengine 143,498 wakijeruhiwa kwa mujibu wa mamlaka za afya za Gaza. Ndani ya masaa 24 tu yaliyopita, operesheni za Israel kwenye ukanda huo zimeua watu 89 na kuwajeruhi wengine 435, ambapo 23 waliouawa walikuwa kwenye maeneo ya kupokea misaada ya chakula.
Ambalo ndio swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina kuona kwamba ni kipi kinatokeza, ambapo Israeli na Marekani wamekosoa hatua hiyo vikali wakisema inahujumu juhudi za amani. Ukosoaji wa kimataifa dhidi ya Israel umeongezeka kutokana na vifo na njaa katika eneo lile la Gaza, ambapo tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo kwa kina ili kuweza kukuwa na ufahamu zaidi. Mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na mataifa ya Ulaya yanafanyika Istanbul, huku kukiwa na mvutano kuhusu makubaliano ya mwaka 2015. Saumu Mwasimba wa DW na maelezo zaidi.
Ufaransa na Ujerumani yanaendelea katika ubalozi mdogo wa Iran mjini Istanbul na yanatarajiwa kumalizika mchana huu. Na kwenye mkutano huo wa moja kwa moja na mataifa yenye nguvu ya Magharibi, inaelezwa kwamba Iran imeshayakataa mapendekezo ya kuendelea na azimio la Umoja wa Mataifa lililoidhinisha makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Mazungumzo ya hivi leo ni ya kwanza kufanyika kati ya mataifa ya Magharibi na Iran tangu iliposhambuliwa na Israel na Marekani mwezi uliopita na maeneo yake ya nyuklia kuharibiwa. Lakini pia yanafanyika huku yakiweko maswali kuhusu hatma ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Nchi za Ulaya pamoja na China na Urusi ndio pekee waliobaki katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 baada ya Marekani kujitoa mwaka 2018. Itakumbukwa kwamba Iran iliondolewa vikwazo vya Umoja wa Mataifa chini ya makubaliano hayo kwa nchi hiyo kutakiwa kukubali kwa chini ya uangalizi wa IAEA, lakini azimio lililosimamia mkataba huo wa nyuklia muda wake unafikia mwisho Oktoba 18 na Iran inasema haitokubali kurefushwa kwa muda wa azimio hilo. Muda mfupi kabla ya kuanza mazungumzo ya Istanbul, msemaji wa mambo ya nje wa Iran Ismail Baghai alisema Tehran inautazama mjadala kuhusu kufikiria kurefusha muda wa azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama usiokuwa na maana na wala hauna msingi. Iran itatakiwa kutoa ahadi kuhusu masuala kadhaa ikiwemo kuzungumza na Washington, kutoa ushirikiano kamili na shirika la atomiki duniani IAEA, pamoja na kuwa wazi kuhusu kilogramu 400 ya madini ya urani yaliyorutubishwa ambayo hayajulikani yaliko. Na kwa hivyo kundi la E3 linataka kuishawishi Iran iingie kwenye mazungumzo na imeweka muda wa hadi mwisho wa mwezi wa Agosti kuanzishwa juhudi za kidiplomasia, vinginevyo zitaanzisha mchakato wa kurudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Hata hivyo, wanadiplomasia wa Ulaya na Iran wanasema hakuna matumaini ya Iran kurudi tena kwenye meza ya mazungumzo na Marekani kwa hivi sasa. Rais Masoud Pezeshkian kwenye mahojiano na kituo cha Al Jazeera yaliyorushwa siku ya Jumatano, kiongozi huyo wa Iran alisema Tehran imejiandaa kwa vita nyingine, huku akisisitiza kwamba mpango wa nyuklia wa nchi hiyo utaendelea chini ya sheria ya kimataifa na Iran haina dhamira ya kutengeneza silaha za nyuklia.
Asante sana Saumu Mwasimba, DW hapo kwa taarifa hiyo kwa kina ambayo umeguzia masuala mengi ambayo ni mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, ambapo mataifa ya Ulaya yanafanyika Istanbul huku kukiwa na mvutano kuhusu makubaliano ya mwaka 2015. Ukifahamu kwamba Iran imekataa kurefusha azimio la Umoja wa Mataifa linaloidhinisha makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na inasema haioni msingi wa kuingia tena kwenye mazungumzo na Marekani. Ndio swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina kuona kwamba taarifa hiyo ni lipi ambayo litajiri katika hatua hii. Na ni matangazo ya moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sehemu hii ya pili tunashirikiana na shirika la DW katika AfrikaLeoMchana. Rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila anashtakiwa Ijumaa hii mjini Kinshasa kwa makosa ya uhaini, Mauaji na mateso kutokana na madai ya kuunga mkono waasi wa M23. Silvenas Karamera na maelezo zaidi kutokea maeneo yale ya Kigali, Rwanda.
Kiungo muhimu katika uwepo wa kundi hilo ambalo kwa sasa linadhibiti maeneo mengi mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, licha ya mkataba uliosainiwa wiki iliyopita mjini Doha huko Qatar baina ya serikali ya Kinshasa na kundi la M23, mapigano kwa upande mwingine yamekuwa yakiendelea katika sehemu mbalimbali katika eneo hilo. Kundi la M23 ambalo linadaiwa kusaidiwa na Rwanda limeendelea kukabiliana na majeshi ya serikali licha ya juhudi zinazoendelea kutatua mzozo huo. Tayari bunge la Seneti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemvua hadhi ya kuwa seneta wa maisha Joseph Kabila kwa shutuma hizo ambazo yeye amekuwa akizikanusha, akiyataja mashtaka dhidi yake kama ya kisiasa na kuitaja mahakama inayosikiliza kesi yake kama chombo cha ukandamizaji. Wakati haya yakiendelea kuarifiwa, watu 11 wameuawa katika mji wa Luke katika wilaya ya Masisi, takribani umbali wa kilomita 150 kutoka mji wa Goma, huku wengine 21 wakijeruhiwa vibaya. Taarifa zinasema baadhi ya miundombinu ikiwemo vituo vya afya vimeharibiwa kabisa na mapigano hayo kiasi cha kuifanya hali kuendelea kuwa ngumu. Mmoja wa kazi wa eneo hilo John Shukuru amesema, na hapa namnukuu, "Mapigano yanaendelea, nina wasiwasi wa hali kuharibika zaidi endapo mapigano haya yataendelea," mwisho wa kumnukuu. Kiongozi mkuu wa tarafa ya Banyungu karibu na eneo hilo Alexander Kipanda amelaumu kundi M23 kuwa nyuma ya mashambulizi hayo, akisema, na hapa namnukuu, "M23 hawajaacha vita," mwisho wa kumnukuu, akiongeza kundi hilo limevamia eneo jingine la Nyamabako na sehemu za karibu. Lakini msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amekanusha vikali madai hayo, akisema mapigano hayo yanayoendelea katika eneo hilo yameanzishwa na wanajeshi wa serikali, akiwataja kama watu wasiopenda amani, wakati huu mazungumzo yakiendelea. Eneo la mashariki mwa Kongo limekabiliwa na mzozo wa muda mrefu kwa miaka zaidi ya 30 iliyopita sasa, lakini hali imezidi kuwa mbaya zaidi tangu mwaka 2021 tangu kundi la M23 liliporejea kwa nguvu na wakalia maeneo mengi katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Kabila anadaiwa kuhusika na utekaji wa Goma, uhalifu dhidi ya ubinadamu na njama ya kumwondoa Rais Tshisekedi madarakani, ambapo mahakama ya kijeshi itamsikiliza baada ya bunge kumwondolea kinga ya kisiasa kama seneta wa maisha. Ni swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina kutokea maeneo hayo ya DRC ili tuone kwamba ni lipi linajitokeza pale. Asante sana Silvenas ukiwa maeneo yale ya Kigali, Rwanda, kwa taarifa hiyo kwa undani. Unazidi kutufuatilia kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili tunashirikiana na DW.
Hatua kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wawili hao wametoa taarifa ya pamoja kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, wakitoa wito wa kupunguzwa kwa kiwango cha utoaji wa gesi chafu na matumizi zaidi ya teknolojia ya kijani. Wameelezea pia uungwaji mkono wao wa makubaliano ya mazingira ya Paris pamoja na kutoa wito wa hatua kali kuchukuliwa katika mkutano mkuu wa mazingira wa Umoja wa Mataifa wa COP 30 utakaofanyika nchini Brazil. Kauli yao ya pamoja ilikuwa kama mwanga katika siku iliyoshuhudia mivutano mikubwa, ambapo viongozi wa Umoja wa Ulaya wametaka kuwepo na mahusiano yenye usawa na China katika mkutano na Rais Xi Jinping. Katika kauli zao za awali, viongozi hao wakiongozwa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wametaka kuwepo na hatua za maendeleo katika kuangazia mapungufu ya kibiashara ya Ulaya na China. Ameitaka China kutumia ushawishi wake kwa Urusi ili kuvimaliza vita nchini Ukraine.
We have been very clear on that topic. China has an influence
Tumekuwa wazi sana kuhusu hii mada. China ina ushawishi kwa Urusi kama vile Umoja wa Ulaya ilivyo na ushawishi kwa Ukraine. Ni matarajio yetu kwamba China itatumia ushawishi huu kuhakikisha kwamba Urusi inashiriki kwa umakini kwenye meza ya mazungumzo. Kama sisi Umoja wa Ulaya hatuhitaji hata kutumia ushawishi wetu kwa sababu Rais Zelensky tayari ameonyesha dhamira yake na yuko kwenye meza ya mazungumzo na amejitolea kuketi na kujadiliana kwa dhati na Urusi.
to sit down and negotiate seriously with Russia.
Naye rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa ameitaka China kutumia ushawishi wake kwa Urusi ili kuvimaliza vita nchini Ukraine, wito uliotolewa kwa muda sasa na viongozi wa Ulaya ambao kwa mara nyingine huenda ikawa umeangukia masikio yaliyotiwa nta. Kwa upande wake, rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa ushirikiano kati ya nchi yake na Ulaya ili kuleta uthabiti duniani. Amezitaka pande hizo mbili kuziweka kando tofauti zao na kutafuta maelewano, ila amepinga vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa bidhaa za China. Mazungumzo hayo yamefanyika wakati kukiwa na hali ya kifedha isiyotabirika duniani, vita Mashariki ya Kati na Ukraine na kitisho cha ushuru wa Marekani. Hakuna yeyote kati ya Umoja wa Ulaya au China wanaotarajiwa kulegeza msimamo wao kuhusiana na masuala muhimu yaliyowekwa mezani hapo jana Alhamis.
Asante sana Safari kwa habari hiyo, ambapo Rais Xi Jinping amesisitiza ushirikiano wa kimataifa lakini akapinga vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya bidhaa za Uchina. Ndio swala ambalo namna hilo linajitokeza katika hatua hii ambapo China na Umoja wa Ulaya wamekubaliana kushirikiana zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo na kuunga mkono makubaliano ya Paris. Ndio hali ambayo inajitokeza ambapo AU imeitaka Uchina kutumia ushawishi wake kuhimiza Urusi kumaliza vita. Maafisa wa Umoja wa Afrika wameelezea wasiwasi kuhusu mwendo wa polepole wa kuridhia itifaki ya umoja huo kuhusu uhamaji huru wa watu ambayo ilipitishwa mwaka 2018. Wakiombogo wa DW na maelezo zaidi.
Moja ili kuendeleza itifaki hiyo. Itifaki hiyo ambayo ilikusudiwa kuunga mkono eneo la biashara huru la bara Afrika AfCFTA lililozinduliwa mwaka 2019 na kuanza rasmi mwaka 2021 ingesaidia katika mtiririko wa wafanyakazi, ujuzi na huduma kuvuka mipaka ya Afrika. Hadi sasa ni nchi nne pekee za Mali, Niger, Rwanda na Sao Tome na Principe ambazo zimeridhia. Nchi nyingine 32 tayari zimetia saini, lakini itifaki hiyo inahitaji kuridhiwa na angalau nchi 15 ili ianze kutumika rasmi. Akizungumza na DW, Ama Adomaa Twum Amoah, kamishna wa Umoja wa Afrika anayeshughulikia afya, masuala ya kibinadamu na maendeleo ya jamii, amesema kwamba ikiwa watu hawataweza kusafiri kwa uhuru, basi biashara itakumbwa na changamoto.
We know that without free movement,
Tunajua kwamba bila uhamiaji huru wa watu, bidhaa na huduma, malengo ya AfCFTA hayawezi kufikiwa. Ndiyo, tunataka kufanya biashara, lakini kama watu hawawezi kusafiri kwa uhuru, basi biashara itakuwa na matatizo. Wazo kwamba watu watapoteza fedha mimi siliamini, kwa sababu kwa sasa tunazo nchi kadhaa ambazo hazihitaji visa.
visa free.
Hofu kuhusu usalama na masuala ya kiuchumi ndizo changamoto kuu zinazozizuia nchi kuridhia. Akizungumza na DW, Yardi Hakubu, mratibu katika shirika la Africans Rising, anasema moja ya mambo ambayo nchi nyingi za Afrika hutaja ni usalama. Anauliza kama ukifungua mipaka, je, watu hawatokuja na kufanya vitendo vya kigaidi na mambo kama hayo? Rwanda inatajwa kama mfano wa mafanikio, sio tu kwamba imeridhia itifaki hiyo, bali pia imeunganisha mifumo yake ya mipaka ili kufuatilia uingiaji kwa ufanisi, iwe kwa njia ya ardhi au anga. Na kama asemavyo seneta wa Kenya na mjumbe wa bunge la Pan Africa Margaret Kamar, ukosefu wa mifumo ya mipaka iliyoratibiwa ni kizingiti kingine.
We realize that most of the
Tuligundua kuwa changamoto nyingi ni sawa kati ya nchi wanachama. Unapofungua mipaka, unahitaji kuhakikisha kuwa haki ya kuingia kwa raia yeyote wa nchi mwanachama inaweza kudhibitiwa.
they must be known.
Pia kuna suala la mapato. Serikali nyingi za Afrika hutegemea mapato yanayotokana na ada za vibali vya usafiri. Mfumo usiohitaji vibali vya usafiri, wanahofia, unaweza kusababisha hasara za kifedha.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo duniani, wakati ambapo nazidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu za habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Serikali nchini Kenya imetangaza kwamba haiwezi kumudu tena kufadhili elimu ya bure katika shule za msingi na sekondari. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa Julai 24 mwaka huu, waziri wa fedha John Mbadi amesema ufadhili wa masomo ya bure umekuwa mzigo mkubwa kwa serikali na kulazimika kupunguza fedha zilizotengenezwa kwenye zilizotengewa sekta ya elimu kwa madai kuwa idadi ya wanafunzi shuleni imeongezeka maradufu. Kulingana na serikali, sasa ufadhili wa shule ya upili utapungua hadi shilingi 16,900 kwa mwanafunzi mmoja kutoka shilingi 22,244. Akiunga mkono madai hayo, waziri wa elimu Julius Ogamba, ambaye pia anaamini kuwa ongezeko la idadi ya wanafunzi inachangia hatua hii, ambapo amesema hatua hii ina maana kwamba wazazi watalazimika kuchangia zaidi ili kuwawezesha watoto wao wapate elimu. Abdallah, mwalimu wa Lebanon mwenye umri wa miaka 74 ambaye alipendelea Palestina, ataachiliwa na Ufaransa siku ya Ijumaa baada ya miaka 41 jela. Akizungumziwa na wakili wake kama mtu ambaye amekaa gerezani muda mrefu zaidi kwa matukio yanayohusiana na mzozo wa Israeli na Palestina, Abdallah anatarajiwa kupandishwa kwenye ndege moja kwa moja hadi Beiruta. Alihukumiwa mwaka 1987 kwa kuhusika katika mauaji nchini Ufaransa ya wanadiplomasia wawili Marekani na Muisrael. Kwa kiasi kikubwa Abdallah amesaulika na umma. Abdallah alikamatwa mjini Lyon mwaka 1984 akiwa amefuatiliwa na maafisa wa kijasusi wa Ufaransa. Alikiri alikuwa akifuatiliwa na wauaji wa Israel na kujisalimisha katika kituo cha polisi. Mara ya kwanza alishtakiwa kwa kuwa na hati ya kusafiria za uongo na kushiriki katika uhalifu. Muda mfupi baadaye, raia wa Ufaransa alitekwa nyara kaskazini mwa Lebanon na huduma ya siri ya Ufaransa iliingia kwenye mazungumzo kupitia Algeria ili kufikia mabadilishano ya wafungwa. Raia huyo wa Ufaransa aliachiliwa, lakini muda mfupi kabla ya Abdallah kuachiliwa, polisi mjini Paris walipata silaha kwenye nyumba yake, ikiwa ni pamoja na bunduki iliyotumiwa kuwaua wanadiplomasia. Hii ilifanya asiweze kuachiliwa. Miaka miwili baadaye, Paris ilikumbwa na msururu wa mashambulio ya kigaidi yaliyoua watu wapatao 13. Wanasiasa na vyombo vya habari walilaumu washirika wa Abdallah kwa kujaribu kushinikiza Ufaransa kumwachilia huru. Baadaye alithibitishwa kwamba ilikuwa kazi ya kundi la Washia wa Lebanon la Hezbollah chini ya mwelekezo kutoka Iran. Katika kesi hiyo, Abdallah alikanusha kuhusika na mauaji hayo, lakini akahukumiwa kifungo cha maisha. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mkewe Brigitte wamewasilisha kesi ya kuchafuliwa jina dhidi ya mshawishi wa mrengo wa kulia Candace Owens ambaye anadai kuwa mke wa rais wa Ufaransa alizaliwa akiwa mwanaume. Kesi iliyowasilishwa siku ya Jumatano katika jimbo la Delaware nchini Marekani ilisema Owens amekuwa akieneza hadithi zisizo za kawaida na kuharibia jina. Owens amerudia mara kwa mara madai hayo kwenye podcast yake maarufu na chaneli za mitandao ya kijamii, na mnamo mwezi Machi mwaka 2024 alisema kwamba angeweka hatarini sifa yake kitaalamu kwa imani kwamba Bi Macron ni mwanaume. Katika kipindi cha podcast yake iliyotolewa Jumatano, Owens aliendeleza madai yake ya kuzungumza juu ya kesi hiyo akisema huu ni upuuzi. Owen alimdhihaki mke wa rais wa Ufaransa na kuelezea kushtakiwa naye kama mkakati wa wazi na wa kukata tamaa. Dhana ambayo imesambaa kwa miaka mingi kwenye mitandao ya kijamii inadai kuwa Bi Macron alizaliwa akiwa mwanaume kwa jina la Jean Michel Trogneux ambaye ni kaka yake. Owens ameeneza dhana hiyo kwa watazamaji wake, ikiwa ni pamoja na karibu wafuasi 7 milioni kwenye mtandao wa X mapema mwaka huu alitoa mfululizo wa video unaoitwa Becoming Brigitte. Upande wa Macron umesema katika taarifa iliyotolewa na mawakili wao kwamba walimwomba Owens mara kwa mara kufuta madai hayo, lakini hatimaye waliamua kupeleka suala hilo mahakamani kwa sababu ndiyo njia pekee iliyosalia kupata suluhu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linasema Iran ilirusha mabomu hatari ya kutapakaa, mabomu ya vishada katika maeneo ya makazi yenye watu wengi wakati wa vita vyake vya siku 12 na Israel, kitendo kilichochukuliwa kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Amnesty International ilituma maswali kwa mamlaka ya Iran kuhusu matumizi ya mabomu ya vishada tarehe 15 Julai, lakini haikuwa imepokea jibu lolote kufikia wakati wa kuchapishwa kwa ripoti hii. Katika ripoti iliyotolewa Alhamisi Julai 24, shirika hilo limesema kuwa katika vita vya Israel, Iran ilirusha makombora ya balistiki. Makombora haya yalishambulia maeneo ya makazi yenye watu wengi nchini Israel na kuhatarisha maisha yao. Amnesty International imepitia picha za video ambazo ripoti za vyombo vya habari vimesema zilitumwa katika eneo la Gush Dan nje ya Tel Aviv mnamo Juni 19. Mapitio hayo yanaonyesha matumizi ya mabomu ya vishada. Na hatimaye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa italitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Septemba, jambo ambalo litafanya kuwa taifa la kwanza la G7 kufanya hivyo. Katika chapisho kwenye mtandao wa X, Macron amesema tangazo hilo rasmi lilitolewa katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Maafisa wa Palestina walifurahishwa na uamuzi wa Macron, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema hatua hiyo inaunga mkono ugaidi kufuatia shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 nchini Israel. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X siku ya Alhamisi, Macron aliandika mkweli kwa ahadi yake ya kihistoria kwa haki ya amani na kudumu katika Mashariki ya Kati. Asema ameamua kuwa Ufaransa itatambua jimbo la Palestina. Macron pia aliambatanisha barua kwa rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas kuthibitisha uamuzi wake huo. Ni AfrikaLeoMchana, ambapo nazidi kusonga mbele pote pale ulipo, ambapo wakati huu basi nachukua fursa hii kwenda kwenye tathmini ya uchambuzi ambapo tunapokea
Hivi sasa ni kwamba kulikuwa na shinikizo kubwa hapa ndani ya nchi na hususan kwamba Wafaransa walikuwa wanahisi, sio wote, lakini Wafaransa wengi ambao walikuwa wenye mitizamo ya kipenda maendeleo walikuwa wanahisi kwamba inakuwaje nchi yao inakuwa nyuma, inapitwa na nchi nyingine ambazo zimechukua hatua za kuitambua kama Spain, Ireland, Norway, Slovenia. Na kwa vile Ufaransa siku zote katika sera kwenye mambo ya kisiasa inaonekana kwamba wao ndo kama lile gari lile linalovuta matoto ya Ulaya. Kwa hivyo kuweko unyuma kwake kulikuwa kuna washangaza watu wengi.
Na nielekee kule Dar es Salaam. Rahbi, umemsikia Mohamed Saleh akizungumzia jinsi ambavyo Ufaransa sasa imeamua kuchukua hatua hiyo, lakini tumeshuhudia Israel na mshirika wake mkuu Marekani wakilaani vikali hatua ya Ufaransa. Unadhani hatua hii inaweza kuongeza mpasuko kati ya Israel na nchi za Ulaya, hasa ikizingatiwa kwamba msimamo wa mataifa mengine ya G7 mpaka sasa kimya kama nilivyosema hapo awali?
Inategemea hii taarifa inaweza ikachukuliwa wapi. Ikiwa mkazo unaweza ukawekwa zaidi, nadhani tunaweza tukashuhudia kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu ukisoma tangazo lililowekwa na Emmanuel Macron wakati anaelezea nia ya Ufaransa kuitambua Palestina, amezungumza kwa kina kabisa na kueleza kile ambacho Ndiyo maazimio ya kimataifa ikiwemo UN, zikiwemo nchi zote karibu zinakubaliana kuwa hakuna suluhu yoyote inaweza ikamaliza mgogoro isipokuwa lazima kuwepo na mataifa mawili. Sasa ni kama Ufaransa ameamua kuwakumbusha wenzake kuwa njia tunayotakiwa kupita ni hii. Shida moja ambayo inayoonekana kuwa ukitazama tamko la Macron limejibiwa kwa ukali zaidi na baadhi ya viongozi wa Marekani. Tumeona balozi wa Marekani pale Israel Huckabee, lakini hata aliyewahi kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley, lakini viongozi mbalimbali wa Marekani wamepaniki zaidi kuliko hata ndani ya Israel. Lakini pia ndani ya Israel tumeona waziri mkuu wa Israel, lakini tumeona Benny Gantz na viongozi wengine wameshutumu sana hili swala. Ila kama dunia itataka kile au dunia inataka haki ya ukweli, basi Ufaransa amewakumbusha tu kuwa hii ndio tulilokubaliana, maanake kuwa tutakaa na ukaliaji kwa miaka mingapi? Tuna miaka 77. Je, huu ukaliaji utakwisha lini? Maanake ni wakati sahihi wa kuchukua hatua.
Naam, asante Bwana Rahbi. Mohamed Saleh, labda maoni yako juu ya kwamba hunaweza kudhani kuwa ni mchakato mpana zaidi wa mataifa ya magharibi kuanza kuisapoti rasmi Palestina, ukizingatia kama anavyosema hapo Rahbi kwamba pengine ni mwanzo tu kwamba Ufaransa imejitoa kimasomaso kusema kwamba huu ndio mwelekeo na haya ndio masuala ambayo tulikuwa tumekubaliana. Unadhani sasa mataifa mengine yataanza kufuata mwongozo huu?
Kuna vitu viwili. Kwanza ni kwamba kuwepo kwa madola mawili au kuwepo dola moja. Hakuna ni solution nyingine. Kwa hivyo kuwepo dola moja ina maana kwamba Israeli iondoke katika mfumo wa kikaburu, iondoshe apartheid ambayo ipo na waunde dola moja au nchi moja ambayo watu wote watakuwa wanaishi kama watu sawa, wenye haki sawa na kila kitu. Kitu hicho ni kitu kigumu kwa Israel kuweza kukubali. Kwa hivyo hakuna solution nyingine isipokuwa kuunda madola mawili, lakini yataundwa kufuatana na mipaka gani? Kwa sababu sasa hivi ile mipaka ambayo ilikuwa imekubaliwa na Umoja wa Mataifa karibu yote haijaheshimiwa na Israeli imeshachukua sehemu kubwa ya sehemu ambazo ndio ilikuwa liwe dola la Palestina. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kizungumkuti kimoja, lakini pia Macron kama ulivyosema, nimependa sana tamko lako la kimasomaso kwa sababu ni kweli ni hali yenyewe ilivyo hasa, kwa sababu Macron na pamoja na yule nani spika wa bunge la Ufaransa Bibi Yael Braun-Pivet, ilipotokea ili tukio au mauaji ya tarehe 7 Oktoba 2013, walikurupuka wakatoa matamko ambayo leo hii naona kama vile yanawasuta. Walitoa matamko kwamba wako tayari kumuunga mkono bila kipimo Netanyahu. Sasa haya yanayotokea sasa hivi na hata hivi karibuni Macron aliulizwa kuhusu swala la ama anakubali kwamba kuna mauaji ya kimbari kule, akawa hana la kusema, akawatupia wanahistoria, akasema hilo ni swala ambalo wanahistoria ndio watakaoweza kuja kujibu. Kwa hivyo kujitokeza leo nahisi kama ni njia moja yake yeye ya kujisafisha na kuweza pia kwa sababu Ufaransa imeona kwamba sasa hivi haina nguvu, haina usemi. Kila kitu kinasimamiwa na Marekani, wakati zamani Ufaransa ilikuwa na nguvu na ilikuwa na usemi katika masuala ya Mashariki ya Kati.
Naam,
Kwa hivyo leo ni kujitoa kimasomaso, lakini sio bado ataweza kama ataitumia vizuri fursa hii ataweza kujikosha na watu watakumbuka hili la leo, Watasahau yale ya zamani.
kimasomaso. Anayoyazungumzia Mohamed Saleh hapo ni masuala ya diplomasia, kisera. Bwana Rahbi, labda ni zipi unadhani zinahitajika ili kunufaisha kwa vitendo suluhisho la mataifa mawili, kwa sababu amesema kuundwa kwa dola moja ambalo kwa kiasi kikubwa mipaka itaanza kuzingatiwa kwa upande gani, Israel na Palestina kuishi kwa amani na kila mmoja kutambuliwa kama taifa huru. Unadhani hili kivitendo linawezekana, Bwana Rahbi?
Bila shaka linawezekana kama dunia itatoka kwenye kile kitu ambacho kinafahamika kama double standard au kwenye kile ule unafiki wa ulimwengu unaokuwepo. Hasa anayepinga haya mambo ni Marekani, na Marekani ndio alikuwa anapaswa aieleze dunia, kwa sababu Marekani ndio mara kadhaa amesimamia mazungumzo haya. Mfano mazungumzo ya Oslo ya mwaka yaliyoanza mwanzo wa miaka ya 90 wakati wa Bill Clinton mpaka kwenda kusaini makubaliano ya mwaka 93 ambayo yalisababisha kikundi cha PLO kuweka silaha chini na kukaanzishwa PA ambayo ndio ilikuwa ipokee taifa la Palestina lijalo. Mkataba wa Oslo watu wanaukumbuka. Sasa nani aliyevunja mkataba wa Oslo? Marekani alikuwa ni msimamizi wa mkataba wa Oslo, alikuwa shahidi wa vikao na mikutano ya Yasser Arafat na Yitzhak Rabin. Kwa hiyo Marekani alikuwa ni rahisi zaidi kuwakumbusha kuwa hii ndio njia inayotakiwa tuende nayo. Marekani anakiri kuwa suluhu ni lazima kuwepo na mataifa mawili, lakini wenzake kila wanapochonga njia ya kwenda kutimiza hilo, Marekani yeye huwa anaweka. Mfano mwaka jana pia wakati wanapiga kura kwenye Baraza la Usalama, Marekani aligonga veto. Sasa kuzuia huo mchakato usiendelee, na huku anasema kuwa njia pekee ya suluhu ni lazima mazungumzo yaendelee. Maanake hana jibu la mazungumzo yatakwenda kwa miaka mingapi, kwa sababu ile intifada ya pili ilizua machafuko baada ya Wapalestina kuambiwa mwaka 93 mtaipata nchi yenu kwa mazungumzo, wakaweka silaha chini. Lakini walipokuja kwenye ile mwaka 2000 kukumbusha, kukatokea maafa makubwa ambayo yalifahamika kama intifada, kama unakumbuka hiyo. Sasa wapate nchi yao kwa suluhu gani? Kwa sababu muda umeshapita na suluhu pekee ni ya mataifa mawili. Sasa nadhani shinikizo likisukumwa kwa Marekani zaidi, ambaye ndiye mwenye nguvu na ndiye anayejaribu kuzuia kila inayotokea. Kama Israeli akikosa usaidizi mkubwa kutoka mfano wa shirika kama Ufaransa, maanake wakati wa mazungumzo ya Ufaransa, Uingereza alikuwa anatakiwa kuingia naye atambue katika mwezi huu wa Novemba ambapo wanatakiwa kutambua, walikuwa wanatakiwa wote waende kwa pamoja, licha ya kuwa Uingereza wamejiweka pembeni kidogo. Kwa hiyo nadhani shinikizo likiwekwa zuri na watu kuambiwa ukweli na dunia kuacha double standard, hakuna suluhu yoyote. Suluhu ni two state solution kama ilivyoainishwa kwenye makubaliano ya kuanzisha Israel katika azimio namba 181 la mwaka 1947 liligawa pande mbili kwa asilimia 55 kwa 45. Sasa kama 45 haipatikani na sasa iko chini ya 20, tunataka tuipoteze yote, ni lazima turudi kwenye ukweli.
Bila shaka ukweli unahitajika, lakini mitandaoni kuna baadhi ambao wametuandikia maoni yao. Kwa kifupi tu, Sulemani, labda usome alau ya mtu mmoja amesema nini, alafu tumalize mjadala wa leo kwa sababu muda kidogo umetutoka.
Nitaenda moja kwa moja. Huyu anaitwa Lucas Zabra, anasema ni jambo jema kwa rais wa Ufaransa kutangaza kulitambua rasmi taifa la Palestina, lakini anauliza swali ni je, atapata uungaji mkono? Kwa sababu ya muda nitaishia kwa huyu tu, pengine watatusaidia hawa wachambuzi wetu hii leo.
Haya, muda umetutoka, maswali bado yalikuwa ni mengi tu, lakini tunataka kujua pengine hatua hizi za Ufaransa na hali ya mazungumzo ya kuvunjika kati ya Marekani na Hamas zinaashiria nini, lakini ni maswali ambayo hatuwezi kuyajibu kwa muda huu tulionao. Ni washukuru Mohamed Saleh pamoja na Ibrahim Rahbi kwa kuweza kuchangia mjadala wa leo, lakini msikilizaji na mtazamaji, mjadala utaendelea katika
Asante sana. Ambapo Mapalestina kama taifa huru ifikapo Septemba, inawezekana ile hatua iliyozua hisia kali kimataifa ikisifiwa na baadhi kama mwelekeo mpya wa amani, huku wengine wakiona kama tishio kwa usalama wa Mashariki ya Kati. Marekani imetangaza kujiondoa katika mazungumzo ya kusitisha hayo. Na asante sana kujiunga nasi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok kwa anwani ya Radio Fortune Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio Fortune Africa, na tovuti ya kwetu ni cantonadigital.wordpress.com, ambapo moja kwa moja katika hatua hii basi tunachukua sehemu ya wanawake na maendeleo.
Hawajamaliza kidato cha nne waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya kupata ujauzito, ufukara ndani ya familia au kuugua kwa muda mrefu. Mradi huu unaratibiwa na Wizara ya Elimu hapa nchini Tanzania kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania KTO, huku serikali ikigharamia huduma zote kwa wanafunzi wanaofikiwa na mpango huo kupitia vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa shirika la Karibu Tanzania Maggid Mjengwa.
Yeye anachohitajika ni kufika kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi katika vile 54, na kama ana mtoto, kama yuko maeneo jirani na chuo, inamaanisha kwamba anaweza kumwacha mtoto wake chuoni akaondoka naye saa 8 au saa 9 kurudi naye nyumbani. Lakini yule ambaye amemwacha mtoto wake kwa bibi atalala chuoni, ataamka chuoni.
Wanafunzi wote wa kike wanaosoma kupitia mpango huo wanapata nafasi ya kusoma kwa miaka miwili masomo ya sekondari kwa 50% na 30% anachagua kujifunza fani mojawapo ya ufundi, huku 10% akipata elimu ya ujasiriamali na 10% nyingine stadi za maisha. Wasikilize waratibu wa mpango huo kutoka mikoa ya Mtwara na Pwani, Maria Katambo na Helen Luben, wakifafanua zaidi.
Atasoma masomo ya sekondari, baadaye anasoma tena taaluma atakayetaka kupitia fani zilizopo katika chuo husika. Mfano kuna useremala, umeme wa majumbani na ushonaji.
Somo la stadi za maisha ni somo ambalo linawajengea vijana au jamii kwa ujumla hali ya kujiamini, hali ya kujitambua, hali ya kujielewa ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kila siku.
Msichana yeyote aliyepitia changamoto ya kupata ujauzito ambaye yupo chini ya umri wa miaka 25 anaruhusiwa kujiunga na mpango huu wa elimu haina mwisho na ataendelezwa kielimu kutokana na ufaulu wake. Margaret Daudi, msichana mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mama wa mtoto mmoja, ni miongoni mwa wanafunzi zaidi ya milioni 1 walioshindwa kuhitimu elimu ya kidato cha nne mwaka 2021 kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata ujauzito.
Wasichana tunapitia changamoto nyingi kama pale unapokuwa umebebeshwa mimba. Insho tunakuwa na wazazi afu ndio wao walikuwa wanakutegemea usome. Kwa kweli hapo inaumiza sana.
Baada ya serikali kutoa fursa kwa wanafunzi waliokatisha masomo kurejea shuleni, Margaret amethubutu kurudi shule kupitia mpango wa elimu haina mwisho katika chuo cha maendeleo ya wananchi Mtawanya mkoani Mtwara.
Mimi nimechagua fani ya ufundi cherehani na ndo nilioipenda kwa sababu napenda kudesign. Wazazi wangu walifurahi na waliniambia nikaze buti.
Naye Rita Erasto, msichana mwenye umri wa miaka 24, alikosa kuendelea na masomo yake ya sekondari baada ya kukaa nyumbani kwa miaka 7 alipokatisha masomo akiwa kidato cha kwanza baada ya wazazi wake kushindwa kumwendeleza katika shule binafsi aliyoanzia kutokana na changamoto za afya na uchumi. Rita alipata nafasi ya kusoma elimu ya sekondari katika chuo cha maendeleo ya wananchi wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, na sasa amehitimu elimu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Aquinas iliyopo hapa mkoani Mtwara.
Nimejisikia furaha kufaulu, maana ni wengi wamesoma, wengine wamesoma miaka miwili wamefeli, lakini mimi namshukuru Mungu nimesoma mwaka mmoja, lakini nimefaulu vizuri.
Mpango wa elimu haina mwisho umekuwa na tija kubwa kwa jamii, kwani wasichana zaidi ya 2,000 wanafikiwa kila mwaka na mpango huo, na dhamira ya serikali ni kupunguza umasikini miongoni mwao kwa kuwapatia ujuzi endelevu. Lakini pamoja na hayo, mwamko unatajwa kuwa mdogo kwa baadhi ya maeneo.
Kwa sababu huku kwetu kusini naona ndo kama mwituko wa elimu umekuwa duni. Tulitegemea kabisa kila mwaka tu tunapata watoto 50, kwa sababu wakimaliza wanaingia tena wengine, inashindikana.
Changamoto za kifamilia kwa kiasi kikubwa zinadhoofisha ustawi na maendeleo ya watoto wa kike kupata elimu. Msikilizaji, hadi kufikia hapo ndo tumefika tamati ya kipindi hiki cha Wanawake na Maendeleo. Mimi ni Salma Mkalibala, kwa heri.
Asante sana Salma Mkalibala. Katika hatua hiyo ni taarifa yetu ya AfrikaLeoMchana, ambapo basi sina la mno katika hatua hii basi, ambapo washirika wetu hapo wamekuwa ni DW. Basi ni wakati ambapo ni tazame mawili matatu kwenye Amos Masola pale hivi nawapata vyema sana nikiwa Dodoma, Tanzania. Asante sana Emmanuel pale hivi Kisanga, Gaza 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 Gaza, jamani, vipi Sudan na Congo au Adam Gulaga pale hivi sema viane nikiwa Sumbawanga, Karasha, Tanzania. Enyi watawala wa nchi, kaeni chini mzungumze, amani patikane hapo Kongo. Tunaumia majirani tukisikia watu wanauawa. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, maana kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri.
Yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Kwenye kiziba mkonga cha sasa kuna vitu fulani fulani vidogo vidogo tu namna hiyo uliviona wakati mna urafiki au uchumba, ukavichukulia tu ni vitu vya kawaida tu, ukavidharau eti ukijidanganya kuwa mkioana atabadilika. Leo vitu vile vile vimekutoa tayari au ndio vimekuchomoa kwenye hiyo ndoa. Usidharau cheche, zinaletaga moto. Cheche wakati wote huleta moto. Kuna vitu fulani fulani vidogo vidogo tu uliviona wakati mna urafiki au uchumba, ukavichukulia tu ni vya kawaida, ukavidharau eti ukijidanganya kuwa mkioana atabadilika. Leo vitu vile vile vimekutoa tayari kwenye ndoa au ndio vinakuchomoa kwenye hiyo ndoa. Usidharau cheche, cheche letanga moto. Leo wasema kwamba cheche zinaletaga moto. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.